Hivi ulivyoenda kule TikTok kwanza ulikuta nini?
Yeah. Nilikuta kila aina ya maisha ambayo watu wanaishi. Yaani nilikuta vitu vingi sana, yani vingi sana. Kwa hiyo ikanibidi nifanye kitu kwa ajili ya TikTok. So nilikutana na mbanga nyingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ndipo ambapo ulipata idea hii hapa ngoma yako mpya na Meja Kunta like Tip Tap.
Yes, kabisa.
Oh yeah.
Yeah, TikTok ndo nilikopata hiyo idea.
Ulikuwa uingii kabisa TikTok mwanzo?
Of course nilikuwa siingii, lakini kuna siku kuna mdada alinialika, akaniambia bana, kwani wewe huna account ya TikTok? Nikamwambia niko nayo, akanambia basi nakualika, nataka nikualike kwenye TikTok live yangu na event, lakini nakulipa. Unanielewa sijui. Kwa hiyo nikaona kumbe inawezekana, ndo nikaingia huko kwenye TikTok. Kuna dada moja anaitwa Ika, nafikiri yuko Netherlands japokuwa ni Mtanzania. So yeye ndo mtu wa kwanza kunialika kwenye live yake na kunilipa hela nyingi tu.
Oh yeah. Sasa kipi kilianza?
Yeah.
Ilianza idea ya ngoma ambayo uko nayo au ilianza kuwaza kwamba unataka ufanye collab na Meja Kunta mpaka ikapatikana ngoma kama aina fulani hivi ya singeli cause umetransform pia hata muziki wako?
Yeah, of course kilichokuwa kimeanza ni mimi kuingia live kwanza za watu. Umenielewa? Baada ya kuchunguza sana maisha ya TikTok ndo nikapata idea ya kufanya mdundo huo wa TikTok, si ndio? Na nikawaza nimtafute nani, kwa sababu unavyoenda nyumbani kwa watu ama kwenye mji wa watu lazima ukute mwenyeji kwanza. Mwenyeji akuelekeze njia.
Yeah.
So nikahisi kwamba Meja Kunta, kwa sababu huwa anaimba melodies pia. Kwa hiyo nikaona ni mtu sahihi anaweza kukaa kwenye ile ngoma, na kama ulivyoona.
The Switch.